Hamkutoa? Mbona hamjatoa results ya 2022? Mnatuletea results ya 207. Wengine wetu hata hiyo 207 hatukukua. Sisi tunataka hii results, the credible results of 2022. Sisi tunajua ile mchezo inachezwa, tunajua ya kwamba watu wameshaogopa, wanajua ya kwamba mambo ni one term. Sasa wanataka kuleta narrative ingine kuconfuse watu, ati divide and rule, ati mnataka mdivide Wajaluo na mdivide wa Kikuyu. Sisi tunawaambia round hii tumeonea 18. Raphael Tuju, of Raphael Tuju. We as the people of Luo Nyanza, sisi kama watu kutoka pale kwa lake, the lake side, we are saying this. We might differ politically. There are those ambao wako ndani ya broad based government. Kuna wale ambao wako ndani ya timu ya Linda Mwananchi na kuna wale ambao hawajaamua. Sisi tunasema hivi, Luos, once we are going to unite, once we shall unite, it will be a tsunami. We are saying this with immediate effect. We want to see the harassment of Raphael Tuju, the harassment of Raphael Tuju ceased immediately. We are not going to allow anybody to intimidate any of us. We as Luos, wakati tutajibu, wakati tutatoa mwelekeo, mtastuka sana. We are not like other communities. Nyinyi msicheze na sisi, nyinyi mcheze na jamii zingine mnataka kucheza nazo, lakini Wajaluo msicheze na sisi because ile kitu tukianzisha hamtasimamisha. And we are telling you, we are telling you that Raphael Tuju's properties must be left alone. Raphael Tuju pledged that he will pay his loan. Why are you refusing Raphael Tuju to pay that loan? If it is not politics that is being played, we are demanding as the Luo community, and we are going to defend anybody regardless of whatever side they are. Hata huyo Oburu mkimguza leo, sisi tuta react. Huyo Oburu, huyo wa power huyo mkimguza, that is our son. We are not going to allow anybody to intimidate and touch a son of the soil of the Luo community. And we are saying this, Raphael Tuju, Raphael Tuju, mkiendelea na vile mnaendelea, hata hii broad based government, wale watu wako ndani ya hii broad based government, they will react in a manner of which you will not believe. We are telling you, once Luos will unite to defend and protect their brother Raphael Tuju, you will be very shocked. You will be very shocked on what will happen. We cannot pretend as though, we cannot be claiming as though we are in broad-based government, and yet our people are being mistreated, and yet you are remaining silent. We are telling the likes of Gladys Wanga, the likes of Opiyo Wandayi, John Mbadi, you must respond, you must react, you must defend Raphael Tuju. We cannot allow this primitive kind of politics. And we as the Luo community, we are not going to allow anybody to provoke and intimidate any of us. And we are saying we are going to stand. We are going to stand and defend Raphael Tuju. If Baba Raila Amolo Odinga was alive, he would not allow this nonsense and shenanigans that is going on here. Baba will not allow such kind of things. We are saying this, we are going to stand with Raphael Tuju. Na mimi nataka niseme hivi. Leo nimeona ya kwamba NTV has released a comprehensive documentary with regard to the 2007 general election, claiming that Mwai Kibaki stole Raila Amolo Odinga's votes. That one we know. We know the history of what happened in 2007. But we are saying this, we know the theatrics and gimmicks that are being played. Sasa wakati imeelekea uchaguzi wa 2027, sasa ndo mnataka kutoa hii documentary ya ati Raila aliibiwa kura ati na Kibaki. Sisi tunajua ile mchezo inachezwa. Tunajua ya kwamba watu wameshaogopa, wanajua ya kwamba mambo ni one term. Sasa wanataka kuleta narrative ingine kuconfuse watu, ati divide and rule, ati mnataka mdivide Wajaluo na mdivide wa Kikuyu. Sisi tunawaambia round hii tumeonea 18. Na sisi tunasema hivi, we are going to ensure that this one term movement, if you continue to harass our individuals, if you continue to harass our brothers and sisters from Luo Nyanza, hata sisi tutaamua ya kwamba tutaungana na hii timu nyingine ambayo inasema one term. Tutaungana nao. Kama hii mchezo inaendelea hapa kwa siasa ambaye you are harassing one of our own, Raphael Tuju, alafu sasa sisi mnatuletea propaganda, ati propaganda and theatrics and gimmicks. Mbona hamkutoa? Mbona hamjatoa results ya 2022? Mnatuletea results ya 207. Wengine wetu hata hiyo 207 hatukukua. Sisi tunataka hii results, the credible results of 2022. Usituletee mchezo hapa, mnatuletea ati sasa mnataka kudivide Wajaluo na Wakikuyu. This politics ambaye mnataka kudivide jamii mbili ya Wajaluo na Wakikuyu since time immemorial.
Since 1963 imekuwa Wajaluo wako upande hii, Wakikuyu wako upande hii. Raundi tutaungana na tuhakikisha kwamba tunaleta demokrasia kwa taifa la Kenya. Hatuwezi endelea na hii ukabila ambaye munaeneza ukabila. Tunawaambia kwamba the KTN, we are telling you, why have you released this documentary as late as now? You think Kenyans are foolish? You think Kenyans don't understand what is going on? We are telling you that was a good documentary, but the timing was wrong. The way and manner in which NTV has released this documentary is very suspicious. This shows that there is a hidden agenda of which these people are trying to hide, that Kenyans, they think Kenyans will not be able to see. Na mimi nataka niseme hivi, unajua watu wamekuwa wakisema ya kwamba Gen Zs were not registering. Tomorrow we are having a mass voter registration in Kasarani constituency. We are going to ensure that we register as many youths as possible. Na sisi tumesema ya kwamba tunataka tu register more than 5 million registered voters ambayo watapeleka huyu Kasongo nyumbani asubuhi na mapema. Sisi raundi hatutapangwa, na sisi tunasema hivi, raundi Wajaluo tumeweka double chance. Kuna wale ambao kwa broad based government, kuna wale ambao kwa Linda Mwananchi, kuna wale ambao kwa United Opposition. Raundi Wajaluo tumeweka double chance. Sasa kama mlikuwa mnafikiria ati mkitutoa kwa broad based government hatuna mahali ya kwenda, tuko na Linda Mwananchi. Mkitoa kwa Linda Mwananchi, tuko na United Opposition. Raundi tumejipanga, my friend. Na raundi mimi nataka niambie watu, this provocation of provoking Luos. Saa hii baba Raila Amolo Odinga yuko na wale viongozi ambao wamebaki hapa Luo Nyanza, si watu wa huruma, si watu wa upole, si watu wa kutulizwa. Raundi wakiamua tunaenda hivi, tutaenda hivyo. Na tunawaambia kwamba hawa vijana mnacheza nao, hawa vijana mnacheza nao kina Sifuna, hawa kina Babu Owino, hawa vijana watashtua watu wengi. Mimi nawaambia kina Sifuna na kina Babu Owino, vile wanaeneza hii siasa, vile wanaipeleka hii siasa, ni kama 2027 hawa vijana watachukua uongozi wa hii taifa. We no longer want jokes in this country. We want serious, credible, working leadership in this country. Thank you very much.